Jambo na karibu mtazamaji wa habari za runinga ya KTV Ijumaa. Vidokezo: usafi shuleni, habari za kufana, kwa heri wanahabari wenza, na mwishowe swali ni baraga. Usafi shuleni. Basi imekuwa ni jambo ambalo limewaacha wanahabari wa KTV wakiwa kubung'aa na kutundua kama waja walioyaona mabaki ya damu na awa, kwani walipokuwa wakizuru maeneo mbalimbali hapa shuleni walithibitisha kuwa bweni ya Aberdare imeongoza katika usafi ikifuatiwa na Kilimanjaro, kisha kushika mkia ni Kenya. Kwingineko vyumba vya kujisaidia vinaendelea kufifia usafini vikilinganishwa na hapo awali. Ungana nami kuwapa kongole viranja wa chumba cha mamkuli, kwani chumba hicho kikilinganishwa na hapo awali kimeweza kunadhifishwa kwa asilimia ya juu zaidi. Hivyo basi wana KTV wanawaomba viranja wa bweni na yule wa nyanja kufuata mkondo ule wa viranja wa chumba cha mamkuli, na pia wanaofanya kazi sekta hizo na waomba mtie juhudi za mchwa ajengaye kichunguu kwa mate. Ungana nami tumkaribishe mwanaripoti wetu mwana USA atupashe zaidi alionayo.
Na. Karibu, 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 karibu katika ripoti za KTV Ijumaa. Sauti yangu najua ni geni kwenu, manake ni kwa muda tangu niwape ripoti vindokezo. Kwa heri wanahabari wenza, na mwisho mwisho swali ni balaga. Ni kweli walivyosema kuwa hakuna lililo na mwisho, hakuna lililo na mwanzo lisilo na mwisho. Imekuwa ni kwa miaka 3 sisi tangu tushiriki runinga KTV kuwapeperushia habari motomoto kutoka pembe zote za dunia, huko Kenya, Tanzania na dunia yote tangu hapo hapo inapoguziwa. Hivyo sasa nasi imefika wakati wetu kuaga. Hivyo basi kwa wasikilizaji wetu na watazamaji, tuwaambia kila laheri na nawaambia kwamba wale leo tunaobaki nao watakuwa nao pia ripoti zinazokuwa na kiwango cha juu. Hivyo basi na watazamaji wenza, nawapea kila laheri mnapoenda kukuza talanta katika shule Keri na pia kukuza talanta nyinyi wenyewe na kwa walimu administration kwa jumla. Hivyo basi nami nawapea shukran, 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 shukran kwa kushikilia KTV na hivyo basi vilabu vyote vinavyokuza talanta. Hivyo basi na tuingia katika swala letu la swali ni balagha, na baada tuingia katika hili, ningependa kuuliza maswali darasa la kwanza, la pili, la tatu na la nne. Hivyo basi kwa kidato moja, cha pili, cha kwanza, cha nne na cha tatu. Hivyo basi wakuje niwaulize swali. Kidato cha kwanza, cha pili, kidato cha kwanza, kuja kuja, kidato cha kwanza, kidato cha tatu. Haya ni sawa. Hivyo basi hamjambo. Swali nauliza moja tu. Hivyo basi hili swali la balagha limekuwa ni tatizo kubwa sana katika shule ya Keri. Maswali matatu nauliza kila mmoja sasa. Jina TOD lasimamia nini? Jina TOD lasimamia nini? Naomba wasikilizaji tukue tulivu.
Teacher of duty.
Haya, jina TOD lamaanisha nini?
Jina TOD lamaanisha teacher on duty.
Jina TOD mwenzangu lamaanisha nini? Jina TOD lamaanisha nini? Lamaanisha teacher on duty. Mwenzangu lamaanisha nini? Hivyo basi HOD lamaanisha nini? Watazamaji tutulie, tutulie.
Head of the commendation.
Haya, asante. Jina HOD lamaanisha nini?
Lamaanisha head of department.
Haya, HOD mwenzangu. Haya, mwenzangu lamaanisha nini? Hivyo hivyo. Haya, basi nina swali moja la mwisho. UPI yamaanisha nini?
United
Haya, ndivyo basi. UPI yamaanisha nini mwenzangu? Kuna jibu?
Haya, mwenzangu. Hivyo basi kwa wote kwamba wametupa ripoti, nasi tuwapigie makofi wanaoporudi makwao. Kwa siku tatu runinga ya Kieru tumekuwa katika utafiti wa kubaini haya matatu. Hivyo basi tumebaini kwamba TOD tumebaini kuwa 97% kwa mia yajua 97% yajua maana, 2% kwa mia hina ufahamu lakini ijui maana, huku 1% haina hata ufahamu wake ni nini. Hivyo basi HOD tumebaini kuwa 67% yajua maana, 16% ina ufahamu lakini ijui maana, huku 7% haina ufahamu wala pia maana. Na hivyo basi tatizo kuu katika hiyo PI tumebaini kwamba 5% ya wanafunzi yajua maana, 90% ina ufahamu lakini ijui maana, 5% ya wanafunzi haijui maana wala pia haina ufahamu. Na hivyo basi kama walivyosema TOD, wale wengi wanaijua kwa Kiswahili kama mwalimu wa zamu, kama kwa kizungu wanaita teacher huku HOD. Hivyo basi wanamwamini kama kwa Kiswahili kama anayesimamia kitengo fulani. Kwa mfano anayesimamia kitengo cha nidhamu katika shule ya Kieru ni Bwana Alex. Hivyo basi nayo UPI hii ile wengi wamekuwa na tatizo nayo, tumebaini kwamba kwa Kiswahili wale wengi wanaijua kama nambari wanaitumia kupata matibabu ya bure katika hospitali, lakini kwa kizungu wanaita unique personal identification. Na hivyo basi tukimaliza ripoti zetu kwa maneno yangu ya mwisho kabisa katika ripoti za Kieru, naambia kwamba tupatane kwa majaliwa ya Mwenyezi Mungu kwa kazi hii ya kufanikisha ripoti. Na hivyo basi katika wale wote wamefanikisha ripoti hizi kwa miaka mitatu, mimi mwana USA naambia pongezi na shukrani kwa wote. Na kwa wale walio na talanta langu, kila wakati nasema usilalie talanta. Na hivyo basi usisahau kwamba nimekuwa mwana ripoti wenu, sio mwingine kama kawaida ni Wycliffe Mutugi, kijana mkakamavu, kijana mpenadi, dume aliyetaka kujua kulacho chao, dume aliyetaka kujua mbona mbwa hutoa jasho kwa mdomo. Basi ukipenda mwana USA ya United State of Ameru.
Naam, asante sana mwanaripoti wetu USA. Kwingineko namkaribisha kakake mjomba atupashe habari za kufana.
Naam. Basi nikiwa nikizunguka huko kaunti ya Kisumu, Nairobi nchini Ufaransa, nimekuja na ripoti zingine. Basi ikiwa ni tarehe Jumatatu mwezi wa Jumapili mwaka Ijumaa, basi wachezaji wa kombe la chai duniani wana Leeds watachuana na Kariene FC hapo siku ya Septemba katika uwanja wa ndege wa Kariene huko kaunti ya Bwinjero karibu na Kauru. Habari zingine ni ndege iliyokuwa imebeba watu kutoka Misri kuelekea hadi Canaan huko upande wa Kitale huko Meru iligongana na hana kwa hana na pikipiki iliyokuwa imebeba watu takribani 200 huko kutoka Meru kuelekea China huko Afrika ya Kusini karibu na Isiolo. Basi ikisemekana pikipiki hiyo ilionekana kwenye side mirror za ndege, na kondakta wa ndege anasema pikipiki hiyo ilikuwa inaenda kwa mwendo wa kilomita 2 kila sekunde. Katika ndege hiyo kulikuwa na abiria na jogoo wawili wa kike wakibeba watoto wao kwa mgongo kutumia shuka. Basi askari wa trafiki akisimamisha ndege hiyo na kupewa hongo. Pikipiki hiyo ilikuwa aliyekuwa dereva alikuwa ni Kalonzo, amebeba Raila Musyoki. Nikiripotia KTV kutoka huku Kauru karibu na Mombasa, huko Kisumu nchini ya Nairobi kando na Nakuru. Nimekuwa mwanaripota wenyu si mwingine ila ni kakake Mjoma, ama ukipenda kijana aliyekuwa na ndoto ya kuona jua iking'aa usiku, ama kijana aliyetaka kukimbizwa na nyoka iliyokuwa na mguu. Kakake Mjomba.
Naam, asante sana kakake mjomba, mpiga picha wetu akiwa ni Peter Paka. Nami nimekuwa mwanaripoti wenu Top Ranking Rose Adibala.